Na kila elimu inayoweza kujiinua kinyume cha elimu ya Kristo tunaiteka nyara na kuiweka chini ya mamlaka kuu ya neno la Mungu. Neno lako likawe juu ya vyote katika jina la Yesu, kuvunja kila ngome za misimamo inayokwenda kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tifua mioyo yetu, Roho Mtakatifu, ikawe udongo mzuri wa kupokea mbegu ya neno na kuzalisha, kuchipusha na kuzalisha matunda uliyokusudia. Kwa utukufu wa jina lako pekee Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Ayubu 38. Ayubu 38. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ayubu 38 mstari wa 12, 13 itatuongoza kutoka pale tulikoishia jana jioni, jana usiku. Ayubu 38. Tusome wote kwa sauti zenye uhai na ushindi. 1, 2, 3. Je, wawe mbali nayo. Mara moja tena. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Je, umeajulisha mapambazuko mahali pake? Manake mahali pake pa kusimama. 13, ili apate kushika miisho ya nchi, ili waovu wakung'utwe hata wawe mbali nayo. Amen. Naomba ukae. Kwa jana nilianza kukupa historia ya wana wa Israeli walipokuwa Misri na namna ambavyo lile pigo la 10 lilivyokuwa na nguvu ya kuvunja malango ya nyumba ya utumwa, kwa sababu ndilo pigo pekee liliambatanishwa na sadaka. Mapigo yote mengine yaliishia kutingisha milango ya nyumba ya utumwa, hayakuleta mabadiliko. Yalimtingisha Farao kidogo tu, lakini baada ya muda moyo wake ukawa mgumu tena. Pigo namba 10, Farao alisarenda. Amen. Na milango ya nyumba ya utumwa ikafunguka na wana wa agano wakatoka kwa ushindi mkubwa. Na mpaka leo siku ya Pasaka duniani kote tunashirikiana na Wayahudi kukumbuka ukombozi wao kutoka katika nyumba ya utumwa. Ni pigo lililoambatana na sadaka ya mwanakondoo. Tuseme wote, sadaka ya mwanakondoo, na ndiyo sadaka iliyozaa ushirika mtakatifu. Ushirika mtakatifu ulianzia Misri. Kila sikukuu ya Pasaka waliendelea kukumbuka namna ambavyo malaika alipita juu, alipass over, alipita juu ya nyumba zao na hakuingia kuleta uharibifu alioupeleka kwenye nyumba zingine za Wamisri. Kwa hiyo kila mwaka katika kalenda ya Kirumi ni mwezi wa 4, lakini mwezi wa 4 kwenye kalenda ya Kirumi ni mwezi wa kwanza kwenye kalenda ya Kiyahudi. Tulisoma hiyo kwenye Kutoka sura ya 12. Fungua Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tulisoma jana usiku, kwa hiyo nitafanya mwendelezo kidogo hapo Kabla tujaingia kwenye sadaka na ushirika takatifu. Kutoka 12 mstari wa kwanza, 1, 2, 3. Bwana akamwambia Musa na Haruni, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka wenu. Amen. Mstari wa 3. Siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatwaa mwana-kondoo, sawa sawa na nyumba yake. Amen. Natosha. Tuliongea jana, nataka niokoe muda tusirudie sana, ili niweze kufafanua hiki kipengele cha dhana ya mianzo, the concept of beginnings, kiroho inavyofanya kazi. Nadhani nilisema jana kidogo, sijui kama nilikwenda kwa kina kiasi gani. Okay. Nilisema katika ulimwengu wa kiroho kwenye seti ya miezi 12, mwezi wa kwanza ni spiritual womb, ni tumbo la kiroho. Nitakupa na mstari wake. Mwezi wa kwanza umebeba baraka za miezi yote iliyoko mbele kwenye ile cycle. Mwezi wa kwanza. Au una majuma 52, basi juma la kwanza. Au una siku 7 kwenye wiki, basi siku ya kwanza inaitwa siku ya kwanza ya juma. Ndio maana kwenye Agano la Kale walisali Jumamosi ambayo ni siku ya 7. Lakini kwenye Agano Jipya, Matendo ya Mitume, mistari mingi tu inasema tulipokutana siku ya kwanza ya juma kuumega mkate. Ushirika mtakatifu ulianza kufanyika siku ya kwanza ya juma. Mahali pengine waliita siku ya Bwana kwa sababu ndio siku ambayo Bwana alifufuka. Kwa hiyo katika Agano Jipya, tofauti ya dini ya Kiyahudi na dini ya Kikristo ikawa kwenye siku ya kusali. Kanisa likaanza kukutana siku ya Bwana. Tukikutana tunamega mkate, kwa sababu jioni ya wiki iliyopita ya Alhamisi kuamkia Ijumaa aliposulubiwa, ile Alhamisi usiku Yesu alimega mkate kama ilivyo desturi ya kila familia, Alhamisi usiku kumega mkate wa Pasaka. Ilikuwa ni sikukuu ya kawaida katika kila nyumba ya Kiyahudi. Na hata Yesu kama Myahudi, Petro, Yakobo na Yohana kama Wayahudi, Andrea, Filipo na Bartolomayo kama Wayahudi, walikuwa wanafanya hiyo desturi, walikuwa wanafanya huo utamaduni tangu watoto wameona. Usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, kila nyumba ilivunja mkate, mkate usiotiwa nini? Chachu, wakiwa na mazao ya mzabibu, ili kukumbuka siku ambayo Pasaka alitolewa. Yule kondoo aliyechinjwa akabanikwa na damu yake ikapakwa kwenye milango ya nyumba zao. Kukumbuka siku ile, Mungu alisema mtalifanya hili jambo siku zote ili watoto wenu wakiuliza mpate kuwasimulia ilivyokuwa. Apewe sifa Yesu. Kilichowashangaza sasa wale wanafunzi 12 kwenye tukio lile lile ambalo wamezaliwa nalo, wamekuwa nalo, wanalijua, hata Yesu mwenyewe amelifanya kwenye nyumba yao. Kilichowashangaza siku ile ni kauli ambayo Yesu akaisema, akasema hiki kikombe ambacho siku zote tunakitumiaga kwa desturi ya Pasaka, hiki kikombe kuanzia leo ndio damu yangu. Na huu mkate ambao kila mwaka tunautumiaga, kuanzia leo Na utambulisha kwamba ni mwili wangu. Ikawa new revelation, ufunuo mpya kabisa kwa wanafunzi wa Kristo, kwamba okay, kumbe tulivyokuwa tunafanyaga kumbukumbu ya yule kondoo, kumbe huyu Yesu sasa ndio leo naelewa ndio mwana kondoo. Ndio akasema mwili huu, mkate huu ni mwili wangu na kikombe hiki ni damu yangu ya agano jipya. Apewe sifa Yesu. Na akasema kuanzia sasa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sio tena ile itakuwa ni kwa ukumbusho wangu. Ile ilikuwa ni tafsiri kwamba mimi ndio yule kondoo aliyetolewaga nyumbani kule Misri. Kwa hiyo hiki kitendo cha meza ya Bwana tunayoitambua leo kama meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, prophetically ndio ile meza ya Bwana iliyoliwa wakiwa Misri, usiku wakiwa wima wima, wamejifunga mizigo, wamejifunga viuno, wamejifunga viatu, wana fimbo mkononi, wanamla yule nyama choma, maana Mungu alisema msimbanike, msimtokose, mtambanika. Kwa hiyo yule Pasaka, yule kondoo tulikuwa tunamla, kumbe prophetically ndio kinabii, ndio ilikuwa ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana kwenye Agano Jipya. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo meza ya Bwana ndiyo sadaka iliyofungua malango ya nyumba ya utumwa. Waisraeli waliotakiwa kutoka mwaka wa 400 hawakutoka, mwaka wa 405 hawakutoka, mwaka wa 410 hawakutoka, 420 hawakutoka, 425 hawakutoka. Ingawa unabii ulisema watatoka mwaka wa 400, lakini tuliona walikaa utumwani miaka 430, walikaa utumwani miaka 400 over time. Wamekaa kwenye magonjwa over time, wamekaa kwenye madeni over time, wamekaa jobless over time, wamekaa bila mtoto over time, wamekaa bila ndoa labda over time, wamekaa bila ajira labda over time, au bila ada ya shule over time. Ulitakiwa kuwa umesharudi shule siku nyingi, lakini ufadhili umekuwa mgumu, umekaa bila shule over time. Ilifika mahali Mungu akasema, vunja mkate, kunywa na damu yake, na utatoka kwenye utumwa wa miaka na miaka ule ule, na utaingia kwenye msimu mpya. Na leo tunaingia msimu mpya katika nguvu ya ushirika mtakatifu. Piga makofi yanayostahili Yesu mwana wa Mungu. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka kwa sababu ya mwili wa Kristo na kwa sababu ya damu ya Kristo. Wewe uliyekaa kwenye madeni over time, unatoka leo katika jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye ugonjwa over time, unatoka leo katika jina la Yesu. Chochote kilichozuilika maishani mwako ulichotakiwa kupokeaga, tuseme wote kupokeaga. Yani ilikuwa siku nyingi, ilikuwa ndio iwe hivyo, lakini mpaka leo umecheleweshwa. Nguvu iliyopo katika damu na nguvu iliyopo katika mkate inakwenda kukuingiza kwenye msimu mpya wa uhuru kweli kweli. Inakwenda kukuingiza kwenye msimu mpya wa ustawi wa mwana wa agano, mwana wa Ibrahim. Atukuzwe Yesu sana. Sasa usishiriki kidini, usishiriki kimazoea, usishiriki kiutamaduni. Make it new. Ifanye iwe mpya, iwe fresh, kama vile leo ndio mara yako ya kwanza. Na useme, Baba, mkate huu ninaokwenda kupokea na damu hii ya agano ninayokwenda kuinywa, ninaomba ifanye vile ilivyofanya kule Misri, ivunje kila mlango wa gereza uliozuia maendeleo yangu ya kimwili, uliozuia maendeleo yangu ya kiroho, ya kiuchumi, katika jina la Yesu. Leo ninaposhiriki, niingie msimu mpya wa uhuru kweli kweli kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Na sadaka yangu hii ni kiwakilishi cha ile sadaka ya mwanakondoo. Kila familia ilitakiwa itenge sadaka ya mwanakondoo. Hicho ndio kilichovunja milango ya nyumba ya utumwa, wakatoka. Kwa hiyo usiichukulie sadaka yako kama mchango. Sadaka sio mchango. Sadaka ni kanuni muhimu ya kiroho. Amen. Kama sadaka ni mchango, Kaini na Abeli walipotoa sadaka walikuwa wanachangia nini? Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza ya Adam na Eva haikuwa hata na mchungaji. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza ya Adam na Eva haikuwa na jengo. Hawana yatima, hawana mkutano wa injili. Sasa walikuwa wanachangia nini? Kama sadaka ni mchango, walikuwa wanachangia nini? Sadaka sio mchango kwanza. Sadaka ni spiritual principle, ni kanuni ya kiroho Mungu aliiweka kwenye ulimwengu wa kiroho ifungue malango ya baraka kwenye msimu ujao au mwezi ujao au wiki ijayo. Kwa hiyo akawaambia, mtakachovuna cha kwanza na kilicho bora, the first and the best, mtakiweka madhabahuni, sio cha kwenu. Cha kwanza ni cha kwangu. Kwa hiyo kwenye miezi 12, mwezi wa kwanza ni wakfu. Kwenye siku 7, siku ya kwanza ni wakfu. Kwenye masaa 12, saa ya kwanza ni wakfu. Sasa saa ya kwanza imebeba kama tumbo la uzazi, imebeba baraka za masaa 12 yote ya mchana. Hata saa ya kwanza ya jioni, saa 12 kwenda saa 1, imebeba baraka zote za masaa 12 ya usiku. Ndio maana kuna maombi ya asubuhi, morning glory. Ndio maana kuna maombi ya jioni, evening glory. Sio kidini, ni kiroho. Kwani wewe hujasoma siku ile Elia alipokuwa anashusha moto ili kunyesha mvua ambayo haijanyesha miaka 3? Biblia inasema pamoja na kwamba Elia alikuwa amemaliza maandalizi yote, amejenga madhabahu, ameweka mawe 12 sawa sawa na hesabu za kabila 12 za Israeli. Amemwaga maji pipa 12 juu ya madhabahu ya Jehova. Pamoja na kwamba maandalizi yote ya ile ibada yalikuwa yamekamilika, kwa sababu tu haijafika saa ya kutoa dhabihu ya jioni, Elia akajiepusha, akakaa pembeni, akaanza kujibu message ambazo hajajibu siku nyingi. Mfalme akasema, Elia, hebu acha utani bwana. Serikali yote tuko hapa tunakusubiri, afu unajibu message. Akasema, mbona na mimi niliwasubiri tangu asubuhi na makuhani wenu hao? Hii ni zamu yangu, niacheni. Nina maana yangu. Kwa hiyo wakamwacha. Biblia inasema pamoja na kwamba alikuwa ameshajenga madhabahu, maana alianza adhuhuri saa 8 8 kwenda alasiri saa 9 9, mpaka amemaliza ujenzi ni saa 10. Amemchinja yule ng'ombe na kuweka zile kuni ni saa 11. Amemwaga maji pipa 12 ni saa 11:30. Kuangalia saa, saa 12 haijafika, ambayo ndio lango la siku ya usiku. Masaa 12 ya usiku yanazaliwa saa 12 jioni kwenda saa 1. Kwa Elia akakaa pembeni akasubiria. Biblia inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia akakaribia, kwa sababu anajua the principle of the beginnings, kanuni ya mianzo. You don't just pray, you pray according to time. Huombi tu, unaomba kulingana na muda. Okay, kuna kuomba kila wakati, Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkiomba kila wakati, hiyo ipo. Lakini kuna wakati Roho Mtakatifu atakutaka uombe kwa wakati. Kwa hiyo kuna kuomba kila wakati na kuna kuomba kwa wakati. Hiyo technique waombaji wengi hawaijui, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna matundu, kuna madirisha ambayo tayari Mungu alishayatengeneza kupitisha. Sasa Elia anajua hiyo kanuni. Kwa hiyo alipoangalia saa, akijua saa 12 kwenda saa 1 ni tobo, saa 12 kwenda saa 1 ni dirisha, akalisubiria lifike kwanza. Akajibu message, akajibu message, akajibu message. Ilipofika saa 12, Biblia inasema akakaribia, akanyanyua mikono yake juu. Kwa hiyo alifanya maombi ndani ya dirisha la lango la usiku. Sasa leo Ayubu anatuambia hivi, na wewe umeiamuru asubuhi yako siku zako zilipoanza, umeyajulisha mapambazuko mahali pake, ili waovu wapigwe.
Na ile mapambazuko ipate kushika miisho. Kwa hiyo mapambazuko ina uwezo wa kushika miisho. Mwezi wa kwanza una uwezo wa kushika miisho. Siku ya kwanza ya juma ina uwezo wa kushika miisho. Saa ya kwanza ya siku ina uwezo wa kushika miisho. Sasa you should pray in that time. Unatakiwa uombe kwa kulenga dirisha. Yaani ukinielewa hivi, hutakosa maombi asubuhi. Hutakosa kama utanielewa. Maana unajua pale ndio kuna tumbo la uzazi la baraka za siku yote ya leo jioni. Yaani ukishindwa kuja kanisani utafanya morning glory chumbani kwako, lakini usianze siku bila sala. Marko 1:35, Yesu mwana wa Daudi aliamka alfajiri na mapema akaenda kuomba. Yesu, Marko 1:35, hana madeni, hana magonjwa, anadamka maombi ya asubuhi. Wewe na mimi wenye madeni na magonjwa. Mwana wa Adamu anamkia nini alfajiri na mapema? Anajua alfajiri ni tobo, anajua alfajiri ni lango la siku. Yale yote ambayo natakiwa niyafanye leo kwa utukufu wa Mungu yanapikwa mapambazuko. Umefanya vizuri kuamka alfajiri ya leo, kuianza siku, kuanza mwaka kwa ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Haya, kwa hiyo damu ya mwanakondoo na mkate ni sadaka. Tunaiambatanisha kwenye siku ya kwanza ya mwaka kwa sababu ni mlango wa mwaka. Amen. Tunaiambatanisha kwenye siku ya kwanza ya mwaka kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni tumbo la uzazi. Utaiona hiyo pia kwenye Zaburi 110 mstari wa 3, na tutamalizia hapo. Zaburi 110 mstari wa 3. Twende Zaburi 110 mstari wa 3. Zaburi ni kitabu kiko katikati ya Biblia. Siku ya kwanza ya mwaka, mwezi wa kwanza wa mwaka, saa ya kwanza ya siku, siku ya kwanza ya juma, katika ulimwengu wa roho ni mlango wa baraka. Amen. Zaburi 110 mstari wa 3, 1, 2, 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi. Umande unafanyaje? Okay. Tuseme wote tumbo la asubuhi. Asubuhi ni tumbo. Naongelea saa ya kwanza ya siku, saa 12 kwenda saa 1 ni tumbo. Kwa kanuni ile ile, siku ya kwanza ya juma ni tumbo la juma. Kwa concept hiyo hiyo, mwezi wa kwanza wa mwaka ni tumbo la huo mwaka la miezi 12. Kwa hiyo huu uwe mwezi wa maombi, uwe mwezi wa kutabiri, uwe mwezi wa kutangaza, ili yapate kushika miisho. Lazima uiamuru siku inapoanza, lazima uliamuru juma linapoanza, lazima uamuru mwaka unapoanza. Pale mwaka unapoanza lazima uamuru ukiwa na sadaka ya mwana kondoo. Amen. Ili ipate kushika miisho yake. Atukuzwe Yesu sana. Basi shika sadaka yako ya mwaka mpya. Tutakwenda kutoa sasa sadaka ya mwaka mpya, tuiombee na tuitamkie baraka zile ambazo unataka kuziona mwaka huu. Labda huu ni mwaka wa kurudi shule, labda huu ni mwaka wa kuanza ujenzi, labda huu ni mwaka wa kuanza biashara, labda huu ni mwaka wa kuanza ndoa, labda huu ni mwaka wa kuanza kazi, au huu ni mwaka wa kumaliza ujenzi, au labda huu ni mwaka wa kumaliza shule.
Hebu tabiri ukiwa umeshika hiyo sadaka, inenee, mwambie Baba, ninaipanda hii sadaka kwenye tumbo la asubuhi. Asubuhi ya mwaka ni leo. Asubuhi ya mwezi wa kwanza ni leo, siku ya kwanza ya mwezi. Ni tumbo katika ulimwengu wa roho. Ninafanya maombi ya wakati nikiwa na sadaka ya mwanakondoo. Ninafanya maombi ya wakati. Nimelenga tobo, nimelenga tundu, nimelenga dirisha la rohoni. Natabiri mema juu ya familia yangu, juu ya afya yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya wanangu, juu ya mwenzi wangu, juu ya mzazi wangu na kadhalika, kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Tusimame, tusimame, tusimame. Damu yako na sadaka nategemea, nategemea. Yote chini,
Yote chini yakiisha,
Mwokozi,
Mwokozi atanitosha.
damu yako
Damu yake na sadaka
na sadaka nategemea,
nategemea daima,
yote chini,
yote chini yakiisha,
Mwokozi,
Mwokozi atanitosha.
kwako Yesu, kwako Yesu, mimi
Kwako Yesu nasimama,
ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, salama.
ndiye mwamba ni salama.
Kwenye ule mstari wa Ayubu, Ayubu anasema ukishika ule mwanzo na ukauamuru, waovu waliopo kwenye hiyo njia wanapigwa, wanaondolewa. Sasa mwimbaji huyu kwenye beti ya tatu anasema hata kama njia yangu ikiwa ndefu na hata kama mawimbi yatanipiga, mwaka huu 2025 nguvu zako zitakuwa nanga kwangu. Watazama wote isipokuwa mimi, katika jina la Yesu. Mimi nakataa kuzama. Sitazama, bali nitaishi na kulitangaza neno la Bwana. Njia yangu iwe ndefu, wewe hunipa wokovu, mawimbi
Mawimbi yakinipiga,
nguvu zako
nguvu zake ndiyo
njia yangu
njia yangu iwe ndefu,
wewe hunipa
yeye hunipa wokovu.
oh, mawimbi
Mawimbi
nguvu zako
nguvu zake ndiyo
kwako Yesu
kwako Yesu nasimama,
ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiwe mwamba,
ndiye mwamba ni
Tutabiri wote kwa pamoja kwa sauti zenye uhai, sema: E Bwana Yesu, maneno yangu hayatoshi kueleza shukrani zangu mimi na nyumba yangu kwa baraka zako, kwa fadhili zako, kwa uaminifu wako katika maisha yetu, katika mwaka uliopita, hata pale sisi tulipokosa uaminifu, wewe ulidumu kuwa mwaminifu. Umetubariki, umetulinda, umetuponya tulipougua, umetuponya na kaburi tulipokuwa hatarini, umetuepusha na mabaya yote, hata tulipopita kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye maumivu, kwenye hasara, bado ulitushika tusiangamie, katika jina la Yesu. Pokea shukrani zetu. Hatuwezi eleza vya kutosha, lakini mikononi mwetu, lakini mkononi mwangu nimeshika sadaka, sadaka ya mwana-kondoo, sadaka ya shukrani, lakini ni sadaka mbegu, kama vile Kain na Abel ulivyowaamuru. Nami ninasimama leo madhabahuni pako kukushukuru na kupanda mbegu kwenye tumbo la mwaka, kwenye tumbo la mwezi, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza ya mwezi, katika jina la Yesu. Siku hii ya leo ambayo ni asubuhi ya mwezi, ambayo ni asubuhi ya mwaka, ni mapambazuko ya mwaka, ni mapambazuko ya mwezi wa kwanza, ninaachilia sadaka, sadaka ya mwanakondoo ikanene mema kwa damu yake, kwa ajili yangu na nyumba yangu na afya yangu na uchumi wangu na kazi zangu na mipango yangu ya mwaka huu. E Bwana, ninaomba unisikie, ninaomba uipokee, ninaomba uibariki na iendelee kuongea madhabahuni pako sadaka hii, hata mimi naponyamaza. Sadaka hii ivunje kabisa malango ya gereza yaliyozuia baraka zangu kwa muda mrefu. Kuanzia leo natamka kwa imani kuingia msimu mpya wa urithi wa baraka na maisha ya ustawi kama mwana wa agano, mwana wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Uibariki e Bwana, uitakase e Bwana. Sadaka yangu hii ninaitamkia mema, iwe mbegu bora kwa ajili ya yote ninayoyatazamia. Ninaomba unisikie katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen. Amen. Naomba ukae, tutapewa utaratibu wa namna ya kutoa, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Basi leo jioni hatutakuwa na kipindi. Ni mapumziko, ni sherehe, ni furaha.